So in this week tumeona Google wame release their new feature, and remember Google last month kulikuwa kuna Google Keynote ambayo ni Google I/O, na hii I/O ilichokuwa inafanyika katika ile event nzima ambayo imefanyika, ile keynote nzima, tumeona mostly ni AI, AI, AI. Pia wameleta Android 17 ambayo imekuwa built from the ground with AI, na there's new UI ambao wameibadilisha sasa hivi ambayo inaitwa Concept UI. Kuna features ziko nyingi mule, ikiwemo kuanzia zile features za Rambler ambazo zinaondoa zile arms na R, ambazo zinaondoa zile filler words. Kuna feature nyingi sana ambazo zimekuwa zimetengenezwa. Unaweza kutengeneza custom widget through prompting, no kuchukua external application na uweze kuweka hizo widgets. So there are a lot of features ambazo zipo katika hiyo Android 17. So hii feature ambayo imekuja sasa hivi nadhani ni feature ambayo ilikuwa inahitajika kwa muda mrefu sana, lakini tunajua kipindi sasa hivi this is the era of AI. So we need to appreciate Google for them to do this. And hii tunaona mara nyingi sana mostly viongozi au watu ambao wanaenda kukutana kwenye meeting mbalimbali na kila mtu anakuwa anazungumza kwa lugha yake, wanakuwa wanaweka headphones na pamoja na mic ambazo zinawasaidia kuweza kuelewa lugha, kuelewana wao kwa wao. So Google wameleta hii feature ya Gemini 3.5 ambayo ni inatumika kwa ajili ya kufanya translation, live translation moja kwa moja kabisa, ambacho wameweka more than 70 languages ambazo zinaweza kuwa translated. So nitakuonyesha demo mbili ambazo demo ya kwanza itakuwa inaonyesha kwamba nita upload video au nita share video ambayo ipo kwenye YouTube, then utasikia moja kwa moja hiyo translation ambayo inafanyika. Ya pili nitakuwa nazungumza mimi, then utakuwa unasikia translation. So hakikisha umesubscribe, like, share and comment below.
Boot it up. You pick up the controller, hit a button, and the machine wakes up.
Und etwas, das meiner Meinung nach kein anderes System leisten kann.
It'll automatically turn on a TV, switch the TV to the right input, and then within seconds, your Steam library is on screen and ready to play.
Also selbst die Art und Weise, wie man es startet. Man nimmt den Controller, drückt einen Knopf darauf und die Maschine wacht auf. Sie schaltet automatisch den Fernseher ein, sie schaltet den Fernseher auf den richtigen Eingang und dann ist innerhalb von Sekunden deine Steam-Bibliothek auf dem Bildschirm und bereit zum Spielen.
Very intuitive UI, there's no 11 slots, and it's all run off a small, quiet cube that is powerful enough to play basically every game.
Und es hat eine sehr intuitive Benutzeroberfläche.
It's powered by a semi-custom AMD chip.
Es läuft alles über einen kleinen, leisen Würfel, der leistungsstark genug ist, um im Grunde jedes Spiel zu spielen.
It's got 16 gigs of RAM and 8 gigs of VRAM. Now, by default, games on the Steam Machine are set to run at 1080p.
Es wird von einem halb benutzerdefinierten AMD-Chip angetrieben, der 16 GB RAM und 8 GB VRAM hat.
And at that resolution, the games run well. They feel smooth and frame rates are good. Valve claims.
Hii feature ambayo ipo kwenye Live Translate inaweza kufanya translation moja kwa moja. Right now nitakuwa naonyesha kwenye API, I think for the watu ambao wanatengeneza application au watu wana implement vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia watu kuweza kuwasiliana na watu mbalimbali kwa lugha tofauti, lakini Live Translate, yani tunafanya moja kwa moja, wakati unazungumza inakuwa ina change hapo kwa hapo. So mimi nitaonyesha namna gani jinsi inavyokuwa inabadilisha, na naweza kuongea lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza na ikanibadilishia kwa lugha nyingine, lakini hapa nimetarget language ya French. So unaweza ukaiona French language jinsi inavyokuwa na translated moja kwa moja. Hello, how are you?
Bonjour, comment allez-vous?
Do you know this feature called the Live Translate,
Est-ce que vous connaissez ces fonctionnalités appelées traduction en direct?
which is accessible under the Google AI Studio, and it is more
D'accord. Accessible sous la section Google AI Studio et ceci, de plus.
And also this feature is very interesting because it uses AI as 3.5 Gemini 3.5, which is live translate.
Et aussi, cette fonctionnalité est très intéressante parce que je veux dire, j'ai l'impression que ce qui est la traduction en direct
And make sure you subscribe to the channel.
et assurez-vous de vous abonner à la chaîne.
See you in the next one. Peace.
À la prochaine. Salut!
So effective unaweza ukaona ni moja kwa moja tunaweza kwa translate. Naweza nika translate pia kwa lugha tofauti. As now you can see nimekuwa nime translate lugha moja tu ambayo ni live translate. So.
Catch you in the next one. Peace.